Rais Daktari William Ruto na washirika wake wafurushwa kutoka chama cha Jubilee kwa kuendeleza sera za chama cha UDA. Aidha, chama hicho kilimteua rais kuwa kiongozi wake kwa kipindi cha miaka 5 zaidi.
Kama ilivyotarajiwa, kongamano la kitaifa la wajumbe wa chama cha Jubilee liliamua kwa kauli moja kumfurusha naibu rais William Ruto na washirika wake kutoka chamani.
That all members of Jubilee Party that have openly promoted the policies and or ideologies of other political parties be deemed to have ceased to be members of Jubilee Party and be removed from the register of members of Jubilee Party. Wanaounga semeni ndio.
Rais Uhuru Kenyatta alimshutumu naibu wake kwa kuwa na tamaa ya uongozi.
Must have ambition. But ambition must be controlled. It cannot be unbridled. Wasisimame pahali popote waseme Jubilee imefukuza mtu. Ukijifukuza, jistaki we mwenyewe ni kwa sababu gani ulijifukuza, lakini usiseme kuna wengine ambao wamekufukuza. Umefukuzwa kwa sababu ya tamaa badala ya kutuliza tamaa. Haya, umejifukuza. Yeah.
Rais alikanusha kupanga njama kumwondoa Ruto kutoka chama cha Jubilee, akiwafahamisha wajumbe kwamba aliamua kufanya kazi na Odinga baada ya naibu wake kuamua kuanza kampeni za mapema.
Kama wewe tumechaguliwa pamoja na umeamua ya kwamba jukumu lako ni kuwa upinzani ndani ya serikali, mimi basi nikaenda kutafuta baba, nikaenda kutafuta Wiper, Gideon, nani. Jameni njooni mnisaidie hapa kwa sababu mambo imekuwa mrama.
Rais aliwaongoza viongozi wa vyama vingine vya kisiasa kujiunga na Azimio la Umoja, huku muungano wa One Kenya unaoongozwa na Kalonzo Musyoka pia ukitarajiwa kujiunga na muungano huo.
Na ndipo leo mimi niko hapa mbele yenu nikiwaomba ruksa ya kufanya kazi na vyama tofauti tofauti ambavyo fikira zao zinalingana na zetu, ambazo fikira zao ni za kututafutia amani na umoja katika taifa letu. Fikira zao ni za kulete haki kwa kila mwananchi bila kubagua wewe umetoka wapi na umezaliwa wapi na wewe ni nani.
Kongamano hilo la wajumbe wa chama cha Jubilee lilitarajiwa kumuidhinisha rasmi Raila Odinga kuwa mwaniaji wake wa urais, huku Rais Kenyatta, Odinga na Kalonzo wakisema wanashauriana kwa lengo la kuwa mwaniaji bomba wa urais.
Uhuru is here, is a Kenyan, and he has a right to live. Even if he is not a president, he is very, very capable to work for the people of Kenya in other capacities.
Sisi tumeanzisha kirasmi mazungumzo bila chuki, woga, hata mapendeleo, with open hearts and open minds, always only guided by what is in the best interest of this nation.
I really want to appeal to OKA team. Mkae chini, mkubaliane na mseme Kenya. And I like what you are saying. One Kenya Alliance. One Kenya Alliance means all of us together.
Together.
And then of us can sit there and the rest of us tutasaidia tupeleke Kenya mbele.
And in One Kenya Alliance, we have agreed and determined ourselves that we'll work with those who are like-minded people who share the same ideals and values as we do.
John Jacob Kuria, Dira ya Magwiji.